Match day 31 katika English Premier League ambapo mechi zinaanza katikati ya wiki. Siku ya Ijumaa mechi moja, siku ya Jumamosi vile vile kuna mechi kibao na hatimaye Jumapili kuna mechi. Na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Curtis Wakije, mwanahabari wa michezo, alafu pembezoni tuko naye Dennis Oliech alikuwa nahodha wa Harambee Stars. Curtis, tutaanza na wewe, mechi ya kwanza Friday. Bournemouth anapiga dhidi ya Manchester United. Huyu United hashikiki, Aston Villa aliumwa
Naweza sema Manchester United wako form. Hii mechi ndawapa ushindi. Itaisha 2-1.
2-1.
Naam.
Wanacheza vizuri sana Mbeumo na wenzake katika mashambulizi ya timu ya United. Unaionaje Dennis?
Wanasema Rocho, hiyo imeenda, imeenda maze. Cup imeenda Rocho.
Cup ishaenda.
EPL imeenda. Arsenal, congratulations. Hatuwezi wafikia. Hawezi lose game tatu saa hii. Wanafaa ni wa lose game 4, City nao washinde 4. Ni mission impossible. Lakini kuna timu moja, congratulations. Wangeanza kitambo Manchester ndio wanajijua, wako hapo chini. Wanafightia Champions League, wako vizuri sana. Tena Arsenal ni congratulations, Man U ni congratulations. Sisi City ni kama Aston Villa, komsi komsa, tuko hapa, tuko hapa. Sisi ni tungoje next year, watu ni wajipange. Maybe Mungu ametulakia Champions League ni yetu, huwezi jua. Kwa game ya ni Man U ni Bournemouth wamedraw game 5, so hawafungwi 0-0 1-1, lakini hapa nitapea Man U chance ya 1-0. Man U atashinda 1-0.
Man U anapata ushindi na vile vile tunampa kongole Bruno Fernandes, kwa sasa ndio mpakuaji bora zaidi katika timu hiyo ya United. Tusonge Jumamosi ambapo pia kuna mechi kibao. Tuangazie mechi moja, Brighton nyumbani dhidi ya mwana Liverpool. Curtis, timu yako ya Liverpool inasuasua, Salah hatumuoni, Ekitike siku hizi hachezi Ekitike, inakuwaje timu yako hii?
Timu balai hii unaweza lazwa usipokuwa na roho ngumu, lakini ndio timu yetu, hatuwezi. Mtoto wako akiwa mbaya ni viboko tu, huwezi mfukuza nje alale. Kwa hivyo tunakufa nao hivyo hivyo. Hii mechi tuko away Brighton, tutashinda bila wasiwasi yoyote. Tutakuwa tushamaliza mambo yetu ya Champions League tukaingia the next phase. Kwa hivyo mambo yatakuwa safi. Rio kijana mdogo sana, miaka 17, ameonyesha hapo hivyo uwezekano wake na amesifiwa sana kwanza na magazeti ya Uingereza. Atatutoa mashakani, Ekitike pia pale. Kwa hivyo hii mechi nasema atashinda 2-1.
Dennis?
Hapo kati siko naye. Liverpool watakuwa ni wamechoka. Brighton 2, Liverpool 1.
Brighton 2 Liverpool 1 ndio anavyosema Dennis Oliech. Alafu tusonge siku ya Jumapili ambapo nataka tuangazie hiyo mechi kati ya Tottenham na mwana Nottingham Forest. Mechi nzito hii, Curtis.
Mechi yenyewe ni nzito kwa manake, kwa ufupi tunaweza sema ni relegation battle. Tottenham wamejipata matopeni. Na ukiangalia jedwali Nottingham Forest 17, Tottenham 16. Wameachana na point moja peke yake. Kwa hivyo hii mechi itakuwa na umuhimu mkubwa sana. Kila mtu anataka kujitoa kwenye matope ya relegation. Na ukiangalia Tottenham wako na 30 points, Nottingham Forest 29. Kwa hivyo itakuwa mechi nzito na anaweza sema itaisha sare 2-2.
Sare ya 2-2 na hatimaye mtazamaji, tutamatishe kipindi na mechi kubwa siku hiyo ya Jumapili ambapo wana Arsenali wanapiga katika fainali ya English League Cup dhidi ya Man City. Dennis, naanza na wewe mwana Man City, mechi hii unaionaje?
Man City 2, Arsenal 1.
Man City 2 Arsenal 1.
Wataturumia cause wamebeba ligi, so at least watatupe kitu ya kujifurahisha.
Curtis, unaionaje mechi hii?
Nafikiri Man City watakuwa na stress kwa sababu Champions League bye bye. Kwa hivyo Arsenal watapata nafasi ya kuchukua kikombe, maanake watashinda kwa bao 1-0.
Ligi pia bye bye.
Arsenal.
Naam, kila laheri kwa mwana Arsenali, kila laheri kwa mwana Man City katika fainali hiyo ya Carabao, mechi siku ya Jumapili. Shukran kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi hii na kushukuru tena sana kwa kuweza kuitizama. Wakati unapobet, tafadhali Bet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.